Kingine kigeni sasa, nimechoka. Kilichobaki baba, nimeishia hapa. Nimesamehe kila nilichokupa, kila nilichokupa baba, mimi nimesamehe.
Ah, sasa usifanye hivyo usifanye hivyo. Ah, usifanye hivyo.
Ishi maisha yako. Wapo rika langu na wapo ambao wananitaka kama wewe, napotezea. Wewe ni nani? Kila siku nakugangania ni wewe.
I believed a borrowed future, hung my hope on every word. Didn't see the quiet dagger in the sweetest voice I'd heard. Cheaters can kill you one smile at a time, not with a bullet.
Nimeona Miss Dikoya Saidi hapa. Umesema jina lake jingine anaitwa Juma, ana majina mawili. Hmm? Saidi. Ah, jamani nyie. Watu mpigie tumuulize amefika wapi hapa. Maana hapa nimeona amepiga. Sasa akifika pale nitamfunga kitambaa, nitakuja kumfungulia hapa. Nitamwambia nimemfunga kitambaa. Hello?
Hello.
Hey, mwanangu umefika wapi? Samahani sikuona simu hapa.
Ah, okay, sawa. Nishafika, nipo hapa.
Ah,
Hapa kwa kwenye ofisi za Mixx by Yas hapa hivi.
upo kwenye ofisi za Mixx by Yas?
Eh.
Aya, basi sasa sogea mbele huku, sogea mbele utaona sehemu imeandikwa Swahili Juice. Ukifika hapo niambie.
Swahili Juice.
Swahili Juice.
Ah, okay, sawa.
Aya. Ndugu yangu tafadhali nakuomba tena. Yaani vurugu hapana. Vurugu hapana. Unajua hapa kuna watu nini sasa vurugu itakuwa sio vyema, sawa? Naomba tu uchukulie, take it slow. Cool down. Najua umeumia, najua amefanya kitu ambacho sio. So naomba mvumilie. Sawa. Huku kama mnaongea muongeeni, au mengine mtamaliza nyumbani, sawa? Punguza hasira basi, punguza hasira, sawa? Punguza hasira. Haya ni mambo madogo ndugu yangu, sawa? Sawa. Please. Sasa ukiwa unijibu hapo unakuwa unakosea. Unakuwa unakosea. Bwana nimpigie tuone kwanza. Hello?
Eh, nimefika hapa Swahili Juice.
Ah, umefika Swahili Juice? Ah, sawa, nakuja hapa. Ah, umevaa nguo gani?
Ah, nimevaa t-shirt nyeupe hivi. Hapo nipo na miwani kabisa, miwani.
Ah, t-shirt nyeupe.
Eh, alafu kwa juu nimeweka miwani.
Ah, nakuja hapa. Ah. Ah, sasa nakuja hapa lakini vurugu hapana. Wewe tulia hapa. Vurugu hapana, nakuomba. Tuko sehemu za watu hapa. Tafadhali. Nakuja. Mwanangu, njoo na kamera hapa, njoo na kamera, njoo na kamera. Ah, vipi mwanangu?
Ah, shwari mwanangu.
Freshi?
Mkaa uhuru.
Mnyama eh? Sasa sisi tunafanyaga tunarekodi vitu kama hivi ili tunaposti kwenye akaunti zetu.
Subiri kwanza nikuone.
Si ni surprise tu.
Subiri kwanza. Sasa masuala ya kamera vipi tena?
Sasa sisi kesho hatutaki kesi ndugu yangu. So hapa mzigo wako upo karibu tu hapo, duka letu na hapo kwenye kona hapo. So takufunga kitambaa ili ukiona mzigo wako ndo utampigia mpenzi wako au vipi?
Maana hapo sukari juu ya sukari.
Uhakika?
Uhakika ndugu yangu, wewe hata usiwe na wasiwasi.
Wa mwanangu, mambo ya Kihindi mwanangu, sielewi.
Naomba nikufunge kitambaa mwanangu.
Sielewi mwanangu.
Sio mambo ya Kihindi.
Haya mambo ya Kihindi haya sielewi.
Wewe wala usiwaze. Wewe njoo mwanangu. Ah, so hamna, hauwezi ukadondoka mwanangu.
Wa mwanangu, angalia usije ukanidondosha. Bado anategemewa yule.
Anaelewa. Wewe usiwaze. Wewe usiwaze. Usiwaze mwanangu. Simama hapo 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 simama. Sasa kitu ambacho mimi nataka hapa ni wewe uweze kuona zawadi yako, ni kitu gani ambacho umenunuliwa. Ehe, baada ya hapo ndo utampigia mpenzi wako. Umesema Agi, si ndio?
Eh, anaitwa Ali.
Anaitwa Agi. Ya, sasa haina shida, mimi nitakufungua ili uweze kuona mzigo wako. Baada ya hapo sasa Ndio utabeba mzigo, utakupa makaratasi, utasaini. Ukimaliza kusaini ndio unaondoka nao.
Lakini mamangu jamani, ilikuwa haina haja kunifunga hivi.
Eh, mwana.
Sasa nifunga hivi.
Swazi mwanangu, surprise hapo. Surprise yako hiyo mwanangu.
Yuko wapi Agi? Yuko wapi Agi?
Unasemaje?
Mambo gani tunafanyiana haya mwanangu?
Ah, sasa mimi usiniulize mambo gani tunafanyiana.
Saidi, naomba nikuulize. Sogea. Saidi, kuna kitu umekosa kwangu? Hmm?
Mambo gani tunafanyiana?
Naomba unijibu mimi, huyu hajakuita, mimi ndo nilokuita.
Sasa mtu haya mambo si ya kuongea nyumbani, haya masuala gani mnaleta mikamera tunazalishana hapo je?
Mimi ndo mama mtu wako au Agi ndo mama mtu wako au Neema? Saidi, nijibu mimi. Unataka nini? Eh? Unataka nini baba? Kuna kitu ambacho unakosa? Eh?
Msikia basi mama mtu, sikiliza mama mtu.
So kwangu, so ulipo usinyamazishe. Unapokaa shida zako kwenu. Nini chingine? Kumbe mimi natumia kama chombo.
So mimi mwanangu.
Ana haki zako pia unashughulikia wengine kwa zangu.
Shida sio mimi.
Kweli? Una akili wewe? Kila kitu kwako ni sawa tu. Eh?
Sasa mama mtu tunaelekeza.
Ah, usifanye vurugu ndugu yangu. Acha tutaona utaharibu vitu, ngoja kwanza.
Tuongea nyumbani.
Nani unaongea naye?
Vurugu
Unaongea naye nyumbani?
Sikiliza
Unaongea
hapana, vurugu hapana.
mama.
Tafadhali, tafadhali.
Unaongea naye nyumbani?
Shika mwanangu.
Brother, ndio ulikuwa nataka hivi vitu vitokee, si ndio?
Unaongea naye nyumbani?
Ah, sasa sio mimi mwanangu, mimi sio mimi.
Mimi.
Mimi kazi yangu.
Mama mtu, sikia, nisikilize mama mtu nikwambie sawa. Hii imetokea bahati mbaya tu, lakini sio makusudi yangu. Brother, mambo gani unafanyia haya brother?
Subiri, kuonesha mama mtu wako yuko wapi.
Mama mtu sikiliza, mama mtu sikiliza.
Niache! Puuzi wewe.
Oh, mwanangu. Dada ngoja kwanza, njoo mwanangu, njoo. Ah, subiria mwanangu. Mwanangu wewe umezingua mwenyewe. Njoo kwanza, sio unamwacha mtu anaondoka mwanangu. Hebu njoo mwanangu. Dada ngoja kwanza dadangu. Dada. Sikiliza basi.
Niache, siko sawa.
Ah, ngoja wewe mtu ungemsikiliza kwanza, sawa?
Mimi niache kabisa, siko sawa. Namsikiliza kipi kingine kigeni?
Msikilize kwanza basi kijana wa watu jamani, please, nakuomba. Msikilize kijana wa watu basi. Msikilize kwanza. Nakuomba dakika moja, nakuomba. Simama kwanza, msikilize dakika.
Tutazungumza nyumbani. Haya mambo mengine hayo ni madogo madogo tu mama mtu. Nielewe basi.
Unanizalilisha.
Sikilize mama mtu wewe. Brother, mambo gani tunafanyiana ya brother?
Unanizalilisha. Kila siku ni wewe. Kila siku. Mimi nikajua ushajirekebisha basi tunaishi wote. Kumbe kwingine una wanawake zako.
Nisikilize basi.
Nani akusikilize chingine? Kipi kingine kigeni sasa? Nimechoka. Kilichobaki baba, nimeishia hapa. Nimesamee kila nilichokupa.
Sasa usifanye hivyo mama, usifanye hivyo.
Kila nilichokupa baba, mimi nimesamee. Ishi maisha yako.
Usifanye hivyo.
Wapo rika langu na wapo ambao wananitaka kama wewe, napotezea. Wewe ni nani? Kila siku nakupigania ni wewe.
Nisikilize basi.
Niache.
Wewe Saidi mwanangu, wewe Saidi jao. Mara umetaja Neema, mara Agi. Sasa
Wote ni wako.
Lakini brother,
mpenzi wako ni nani?
Wote ni wako lakini nani mwenye msimamo naye?
wewe ndio umesababisha.
Mwanamume gani wewe?
Wewe ndio ulikuwa unataka haya.
Ah, mimi sijasababisha, mimi sijasababisha.
Tunaharibiana maisha brother, tunaharibiana maisha ujue.
Mimi sikiliza, mimi sijakuharibia maisha mwanangu. Mimi nafanyaga kipindi.
Sasa situation kama hizi mwanangu, nadhani na solve vipi mwanangu mimi?
Mimi nafanya kipindi cha Cheaters. Huyu alikuwa na zawadi zako anataka akupe. Alichotaka ni wewe umtaje jina lake. Dakika za mwisho wewe umetaja wakina Neema, wakina Agi. Kwani mimi nilikuwepo mwanangu?
Sasa mwanangu nazingua mwanangu. Wewe ni mwanamume mwenzangu afu unanifanyia vitu kama
Ah, mimi
Mimi naomba niondoke.
hivi, si
Kila
Saidi.
unanizalilisha mwanangu, zalishana hivi mwanangu.
nilichobakisha. Naomba niondoke.
Saidi mwanangu, yani da umezingua.
Mama mtu sikia.
Naomba niondoke. Mimi usije ukanifuata nyumbani. Vitu vyako nitavileta. Usisubutu kuja kwangu tena kukanyaga. Vitu vyako nitaleta.
Sasa unakosea kusema hivyo mbele. Mama mtu sikiliza basi mama mtu sikiliza.
Sitaki. Nielewe basi.
Mwanangu mwache.